Watazamaji wa Kipalapala Online TV, nipende kuwakaribisha katika tafakari fupi ya Dominika ya leo itakayotuongoza kwa wiki nzima, ambapo leo tumeadhimisha Dominika ya Utatu Mtakatifu. Ni baada ya kuadhimisha sherehe ya Pentekoste ambayo ilidhihirisha ukamilifu wa ufunuo wa Mwenyezi Mungu. Na leo tunaadhimisha mafumbo hayo yote matatu ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu katika Mungu mmoja, ambapo tumejifunza kwamba pamoja na kumwelezea Mwenyezi Mungu bado atabaki ni fumbo, kwa sababu hatuna uwezo wa kuweza kumweka katika fikra zetu, akili zetu na kumfafanua kwa lugha zetu sisi yule ambaye ametuumba sisi. Kama Mtakatifu Agostino anavyoeleza, kama tukifikiri tumeweza kumfafanua Mwenyezi Mungu na kumueleza kwa wengine kiasi cha kueleweka, basi atakuwa sio Mungu tena, bali ni kitu kingine. Mungu anazidi upeo wetu wa kufikiri, wa kuwaza na hata wa kuweza kumdhihirisha kwa wengine, isipokuwa tu tunahitaji neema yake mwenyewe na ufunuo wake kutuongoza kumtafakari na kumtambua yeye. Katika tafakari ya leo tunaona jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amekuwa akijifunua kwetu hatua kwa hatua. Kwanza katika uumbaji kupitia nafsi yake ya Mungu Baba, lakini pia katika nafsi ya Mungu Mwana pale alipotwaa ubinadamu wetu na kutukomboa, lakini mwisho kabisa katika nafsi ya Roho Mtakatifu ambaye alikuja kwa ajili ya kutufunulia yote ambayo tulihitaji kuyajua kuhusu Mungu Baba, kama anavyoeleza Mungu Mwana kwamba atamtuma Roho wake Mtakatifu atakayetufunulia yote aliyofundisha na hata yale ambayo hakufundisha. Na hivi leo tunapoadhimisha Dominika ya Utatu Mtakatifu, tunatafakari fumbo hilo kubwa la Mungu mmoja katika nafsi tatu zisizogawanyika, lakini zinazofanya kazi kwa pamoja. Na kwa namna hiyo nasi tunashirikishwa pia sehemu ya ufahamu huo kwa neema yake. Awabariki Mungu Mwenyezi na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.